Kwa nyuki.
Let's take matters politics now, and MCAs from Nakuru have lashed out at their boss, Governor Susan Kihika, over her opposition to the planned visit by former Deputy President Rigathi Gachagua to the county. Now, hours before the visit, the MCAs said that the county was open to any politician, as the constitution provided right of association and expression. In the last couple of weeks, Governor Kihika has hit out at Rigathi, accusing him of tribalism and warned him to keep off the county. Addressing the press in Naivasha, the MCAs called on residents to turn up in large numbers and welcome Rigathi on Friday and Saturday when he will be visiting the county.
Kwa hivyo tunaambia governor ya kwamba hii Nakuru wewe ulichaguliwa na ulichaguliwa na watu ambao ni wa Nakuru ambao wanakuja kutembelewa na Gachagua. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kila mtu ana uhuru wa kutengamana, na pia governor ajue yeye ni wakili, ingawaje hajawahi shinda kesi yoyote Kenya. Unaona, tunamwambia ya kwamba asome katiba na afafanuliwe na mtu ambaye anaielewa, ya kwamba kila mtu ana uhuru wa kuongea na kutembea.
Gachagua is the idea whose time has come. Kenyans ni kukosa, wamekosa kusema kuwa mambo ambayo tumeyapitia kutoka tuweke hii serikali imekuwa mambo magumu sana, na hata Wakenya hawahitaji kuambiwa ati wakati ni sasa wa kuondoa maisha ambayo ni ngumu zaidi. Angalia SHA, angalia maneno yote ya kuhusu uchumi. Wakenya wameteseka vya kutosha. Wale ambao wanaingia Nakuru, Nakuru ni cosmopolitan, ni ya kila mmoja, na ndio maana tunakaribisha Gachagua.
Kwanza, ningeweza kuomba vijana wetu na watu ambao wanahusika vibaya ama wanatumika vibaya na wanasiasa ambao wanawatumia vibaya raundi hii na kuanzia sasa, ile jukumu tuko nalo kubwa ni kuwahimiza ya kwamba msijaribu kutokea kuvuruga amani na mikutano ya wengine, kwa sababu ni haki ya mtu kutembea.
It is a new dawn for teachers and students.